Naam, hali gani mfanyiti wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri, mashallah, tunakutana tena hapa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana sisi sote hapa siku hii ya leo. Nikumbushe tu kwa wale ambaye bado hujasubscribe, kusubscribe na kutana on notification, lakini kwa ndugu yangu ambaye usha subscribe lakini ulikwama kwa namna fulani hivi kwenye upande wa kutana on notification, nikumbushe kufanya hivyo ili mradi uendelee kuwa na sisi sambamba kabisa kutokana na yale mambo ambayo tunaendelea kusogezea, ambayo tutaendelea kusogea siku hadi siku hapa Fety Media. Yako mengi makubwa, tuna full package kwa ajili yenu ninyi wadau wa michezo, mikasa, siasa, burudani na vitu vingine kede kede kutoka hapa Fety Media. Cha msingi ni kuwa na mimi sambamba kwa ajili ya kwenda kupata kile nafsi yako inapenda. Siko peke yangu humu ndani, na vimba na tamba, niko na udhamini mnene kabisa wa ndugu yangu hapa Bwana JRC, na yote ya yote ni kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha, kukupa habari moto moto. Hatukupi tu mradi habari, tunakupa habari kiundani zaidi ili upate kuelewa yepi ni yapi, ilianzia wapi na kwa nini ikawa hivi ilivyo sasa. Big news kwa sasa mjini ni kuhusiana na ujio wa show kubwa ambayo bibie The African Princess mwenyewe mwenye lebo yake namzungumzia Nandy ameiandaa especially kwa siku ya Valentine. Nakwambia utakuwa ni usiku au utakuwa ni siku ya sugar. So if you have your sugar, mbebe mwende naye huko. I mean mtu ambaye unampenda, mpenzi wako, rafiki yako, mama yako, whomever yule, unaweza kumchukua mkakata tiketi yenu mkaenda katika usiku wake huo maalumu ambao unatarajiwa kufanyika huko viwanja vya Warehouse Masaki. Lakini kubwa kuliko ambalo limetufanya tukusogezea habari hiyo si kwa ajili ya kumnadi au kumzungumzia tu kuhusiana na show yake, hapana. Ni kutokana kuonekana ni mwanamke pekee ambaye anazidi kupambana, kujipambania ndoto zake, ambaye hajawahi kupoa toka aanze safari yake ya music, na amekuwa ni mtu ambaye akijisimamia sana sana sana, mara nyingi show binafsi na nini tumeona akizidi kujipambania kuzifanya. Lakini kubwa kuliko ni baada ya kuonekana mama Kizimkazi, namzungumzia mama wa nchi pale, au timu ya mama imechukua meza ya milioni 2. Umeona eh? Naye akaona sio mbaya, wacha nishare na wadau, wacha nishare na ndugu zangu ambao wananifuatilia huko mitandaoni, wanaoona kazi ya Mama Samia. Na watu wengi wamezungumza mengi kwa kweli. Nandy ana uwezo kiasi gani mpaka kumchomoa mama kulipa milioni 2 kwa ajili ya meza? Niko na mwenzangu kama mwanzo nilivyokuambia, bwana JR Asin aka Junior Asin, hivyo unampata vivyo kabisa. Ndugu yangu, habari gani?
Salama salama kabisa. Ya Mungu anasaidia, tuna afya tele.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa kama unavyoona. Yeah.
Bwana, unalipi kwanza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi mazima ya show ya Sugar ambayo itafanyika huko Warehouse Masaki, lakini vile vile kabla hata hiyo show pia tulikuwa tunaona kuna vitu fulani vi event ambavyo vilikuwa vimeendelea kama tea party, lakini vile vile yacht party ya Sugar ili kuelekea ile siku kilele cha siku ya Sugar tarehe 14, hiyo siku special kabisa kwa ajili ya wapenda nao. Lakini bibi ameamua kufanya kivyake vyake, aandae show kwa ajili ya wadau wake wanaomkubali, basi waende kuburudika huko.
Kwanza kabisa mimi nimeona ni kitu kikubwa kwa sababu Nandy mwenyewe ni msanii mkubwa, amefanya kwa maandalizi makubwa. Kuona imani hiyo siku hapo Warehouse Masaki kita happen mbaya. Yeah.
Vipi kuhusiana na ile post ambayo ameishare ndugu yetu huyo kuonesha kwamba mama atakuwepo na ishachukuliwa meza ya milioni 2 special kwa ajili ya mama?
Hilo ni jambo zuri kwa sababu mama tunaona kabisa anasupport music. Ya, tunaona wasanii anawasupport wasanii wa Bongo Flava. Sio wasanii wa Bongo Flava tu, wasanii mbalimbali. Mama ni mtu amekuwa akisupport sana. Kwa hiyo sishangai kuona kitu kama hicho.
Na kumetokea kundi kubwa la watu likizungumza kwamba hiyo ni jambo ambalo pengine limetengenezwa au limepangwa tu kwa ajili ya kuwavutia wale watu wapenzi wa mama au watu ambao pengine walikuwa wanaliona hii show ni ya kawaida na kuidharau kwa namna moja au nyingine, pengine wameshapata invitation lakini swala la kwenda kuhudhuria na kuaga ni ngumu. Kwa pengine anajaribu kuwabusi kwamba jamani, na mama atakuwepo, ili mradi watu waamininike kwa wingi.
Sina imani hivyo kwa sababu unapomzungumzia rais ni mtu mkubwa, kwa hiyo sina imani kwamba anaweza kufanya kitu bila makubaliano. Na imani kabisa ni jambo la kweli kwa sababu tunaona hata mama mwenyewe anasupport muziki wa Bongo Flava, ndugu zetu wanajipatia kipato kwa sababu muziki pia ni ajira, watu wanatajirika kupitia muziki, ushaona. Alafu msanii ni kioo cha jamii, kwa anaonekana katika jamii, kwa anafanya nyimbo nzuri basi support anapata. Yeah.
Licha ya yote ambayo ameendelea au yanaendelea kwa bibie huyo Faustin Mfinanga maarufu Nandy, amekuwa ni mwanamke wa kipekee sana katika game ya music kusustain toka alipokuwa ameanza mazingira yake au pamoja katika music mpaka hivi sasa. Nadhani kitu kipi ambacho kinamtofautisha yeye na kumfanya azidi kuwa katika viwango vile vile?
Yani kitu ambacho kinafanya katika viwango vile vile ni juhudi na ubunifu, kwa sababu ubunifu ndio kila kitu. Ukiwa msanii, ukiwa mbunifu, afu ukiwa unajituma, na imani utafika mbali. Kwa mfano kama Diamond ni mtu ambaye amekuwa akijituma, kina Alikiba toka zamani mpaka saizi kufika mpaka sehemu kama na nidhamu. Sababu wasanii wengi kinachowakosti ni nidhamu. Mtu akishapata tu star anaanza kujikuta yeye ndio yeye, kwa hiyo ndio kinakuwa kinawakosti, lakini ukiwa na nidhamu unafika mbali.
Kuna watu wametokea wakisema pia mapenzi pia kwa upande fulani watu walikuwa wamemzushia kwamba Nandy bila Ruge asingetoboa hapa alipofika leo. Je, hili swala ni kweli au pengine kuna vitu tu vinazungumzia mradi labda kumchafua mtu? Maana ukizungumzia mikononi mwa Ruge wamepita wasanii wengi, sio wa kiume tu na wa kike kibao.
Unapozungumzia hivyo ni kwamba unakuwa unakosea. Ndio sasa ile kuna wengine wanaamini uchawi, muziki lazima uende kwa roho. Lakini muziki ni ubunifu na sauti ndio kitu ambacho kinakufanya uende hivi. Kwa sababu ukizungumzia hivyo basi watu wengi sana wangetoboa kwa staili hizo. Na sina imani kama eti mapenzi eti ndio yamemfanya atoke au ni watu ambao wanajaribu kumchafua mdada wa watu, lakini mimi hata mwenyewe kifuatilia Nandy akitoa nyimbo watoto wadogo mpaka watu wazima wanazimba. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na nyimbo zinaenda mpaka international. Yeah.
Lipi lifanyike kwa wale sasa watu ambao wameonekana wakiwa kama ni haters? Kwanza wasanii kwa wasanii wenyewe, baadaye ni kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiwachonganisha msanii huyu na msanii. Akiona msanii huyu yuko juu, basi anakuwa anatafuta kitu chochote kile mradi tu apate kumchonganisha mtu fulani, aidha kwa kolabo au kwa chati huko za mitandao ya kijamii.
Mimi cha kuambia ni kwamba waendelee kusupport tu muziki, wasipende kukaa kwanza kucomment vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu muziki ni ajira. Kwa hapa Nandy, kwa mfano sio Nandy tu, wasanii wanaofanya muziki na wenyewe wanajipatia ajira mbili tatu shona. Kwa kila kitu kinategemea watu. Kwa wape support ili muziki ufike mbali. Ya ufike mbali kimataifa zaidi kama wenzetu wa Nigeria wanavyofanya.
Lakini pia nimekutana maswali mengi juu ya bibi Nandy. Amekuwa ni mwanamke ambaye ni rahisi sana kufanya naye collab kwa wanawake wenzie, lakini pia hata kwa male artist. Lakini kwenye upande fulani ukimswitch kwa bibi Zuchu imekuwa na ugumu fulani wa yeye kufanya collab, na mara nyingi tumeona collab anayofanya inaweza zikawa za nje, lakini sio za wasanii wenzie wa kike wa humu ndani. Nadhani changamoto ni nini? Lebo au pengine kuna ile issue fulani ya kujisikia kwamba mimi nishafika level fulani siwezi nikafanya collab na watu wa level za hapa nchini?
Kama collab anafanyaga na Divoice na wasanii mbalimbali anapiga nao, kwa mfano Darasa shapiga naye, Whozu, yani wasanii wengi, ila na imani kabisa ni ukifuata protocol za kwa sababu unapozungumzia yupo chini ya
Nazungumzia wa kike, wanawake wenzie mimi.
sasa hiyo inatokea labda kama ana nyimbo za kufanya na wasanii wenzie inakuwaje? Kwa maana nyimbo ukiwa na sikio la muziki, ndio maana Zuchu anazidi kuchanja mbuga kwa sababu ana sikio la muziki, anajua kabisa ngoma akae fulani, ndio maana
Au ndo kuna ile umimi wanawake wapendani,
sina imani hivyo kwa sababu Zuchu na Nandy sometimes anapiga story, anaenda kwenye show pamoja. Kwa hiyo sina imani hiyo, ila
lakini show ndo zinawakutanisha, sio masuala ya kimusic pengine kuplan nini.
ni busy na kazi. Naona ile ngoma wanawake wengi.